Naamini kwetu sisi ni kanisa ambayo kwa kweli tunapata baraka nyingi na tunaamini kwamba tunakuwa vizuri na hakuna kinachoharibika tunapokuja hapa na kuomba dua zetu, mambo yote yanakuwa vizuri.
Kama tulivyokujuza toka siku ya jana, Binti Kigoma TV tumetia timu maeneo ya Kateshi huku mkoani Manyara. Lengo ni moja, kukuletea matukio hasa baada ya mafuriko kuweza kutokea. Tunafahamu taarifa za mafuriko zimekuwa ni taarifa kubwa sana kupitia maeneo mbalimbali. Na leo tumefunga safari ikiwa ni siku ya pili kabisa, tumeyafata maporomoko ya mlima Hanang. Na hapa bwana, kwa juu kidogo tumekutana na sehemu ambayo ni sehemu ambayo ina historia kubwa sana, na ndio maana leo umeniona nipo na mzee wangu hapa, mzee ambaye ni mwenyeji kupitia maeneo haya hapa. Atatuelekeza lakini atatuambia kwamba haya ni maeneo gani. Bana mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante sana na kuelewa na karibuni sana. Hapa tuko ndani ya hifadhi ya mlima Hanang kwenye maporomoko yaliyotokea kwa ajili ya matatizo ya maji. Hili ni janga kubwa la taifa, na hapa hili ni eneo zuri kabisa ambalo limepata uharibifu wa mazingira kutokana na maji ambayo yametokana na mvua zilizonyesha, kitu ambayo imesababisha matukio ya kuleta mawe, maporomoko makubwa na kuvunja vyanzo vyote vya maji kwa ajili ya huduma kama ya jamii na mambo mengine mengi sana, na yamesababisha mauaji, yani kutokea vifo vya watu wengi ambao siwezi kuwapa hesabu.
Okay, sawa mzee wangu. Kwa wafuatiliaji sasa hivi wanangependa kufahamu ni nani huyo ambaye anazungumza, lakini tupo maeneo haya hapa, tupo kwa ajili gani?
Na mimi kwa majina naitwa Gidagor Jose Jaroda Halamga, ni mzee wa mila katika mazingira ya Jarodom, na mimi huwa nakuwa na shughuli za kufanya huku, kwa mfano kuwapokea wageni ambao wanakuja huku kuleta sadaka zao na kuomba dua njema, ikiwemo kupunguza nguvu ya matatizo ya maradhi, kutoa sadaka zao kwa maana ya kuomba mvua, hasa wakati fulani wa ukame. Na wakija huku wanakuja na sadaka ya dume, kondoo na asali ambayo wanaikoroga kwa asali ya nyuki, na hiyo inachangia sana kwa maana nyingi kwamba imani ya Kibarbaig ni kwamba wakifanya hivyo ni kweli kwamba mvua zinapatikana, na mara nyingi wanapofanya haya mambo hakuna kinachofeli hata siku moja, kwa sababu kwa kweli hii sehemu yetu kubwa ya ibada ni hapa kwenye mti huu, na ni ndani ya hifadhi na mahali ambapo tunaamini mahali pametakaswa vizuri kwa Wabarbaig. Sasa ni vizuri mahali pa kuheshimiwa kama hapa, serikali kuikumbuka ili kufanya mambo kama haya ya kuchangia labda ng'ombe, asali na mambo mengine mengi ambayo kama sasa na labda uhifadhi wa jamii kwenye maporomoko husika. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Okay, sawa. Ni moja kati ya eneo maarufu kabisa sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, eneo hili hapa ambalo tupo. Lakini jina lake la Mungu, miti ya Mungu ya Barbaji. Sasa hapa ni kama vile linawachanganya watu. Hem, tueleze kwa kina kuhusiana na jina hili hapa.
Miti asili ya Kibarbaig inaonekana kwa picha ambayo mnaipata kutoka hapa, na hii inaitwa sabida kikwetu. Hii ni miti maarufu sana ambayo inateuliwa na jamii husika kufuatana na ukweli kama ulivyo na imani za kwetu Kibarbaig. Kwa hiyo ni vizuri sana kuheshimu maeneo haya, na hapa tunapaheshimu sana mazingira kama haya.
Okay, ni kwa nini miti hii hapa wakati tunaona kuna miti mingi sana eneo hili hapa? Kwa nini tuliteua miti hii hapa?
Huu mti kuuteua ni muhimu kwa sababu huu mti ni wazee wa asili ndio walioteua kutoka mwanzo, na hatuwezi kubadilisha miaka mingi iliyopita, na ndio maana tunakuja kwenye ibada zetu huku na tunafanya mambo mazuri kuomba mambo ya kuepushwa kwa kitu kama maradhi, njaa na mvua zipatikane.
Okay, sawa, labda ikatokea labda miti hii hapa kukatokea labda matatizo ikaondoka, kuna sehemu nyingine ambayo inaweza ikapatikana mti wa aina hii, ama ndo basi itakupo ndo ibada zetu zimeishia hapo ikatokea?
Miti kama miti inategemea wazee wanakaa wanaangalia mazingira kama mazingira yaliyo vizuri ambayo watu hawawezi kufanya uharibifu, Kwa sababu hapa ni hifadhi kama hifadhi. Kwa hiyo mti huu endapo labda itapata tatizo la kuondolewa labda na maji au unajua kila kitu kina mwisho. Sasa wanakaa chini alafu wanafanya uteuzi wa kutafuta mtu mwingine mzuri ambaye anakuwa na hakika kwamba huu mtu uko katika mazingira mazuri, na hiyo ndio inateuliwa na jamii.
Okay, sawa. Sasa kuna wale ambao wangependa kufahamu, je, miti ambayo tunaiteua ni miti ambayo ina historia labda ya matukio ya ajabu ajabu ambayo sio ya kawaida, ama ni mti wowote tu ambao tunaweza tukauteua?
Hapana, huu mti kama mti huu unaitwa Sabita. Sabita ndio jina la huu mti, na sio mti mwingine tofauti na Sabita, kwa sababu ni mti ambayo inakuwa na asili ya baraka. Ndio maana uteuzi wa miti ndio ilivyo. Mti wa aina hii tu, haibadilishwi kuwa aina nyingine.
Ako ni miti aina hii tu ndio ambayo tunaitaka.
Tunaitaga Sabita.
Okay, sawa. Sasa hapa wengi wangependa kujua sasa ni mambo gani ambayo yanafanyika kupitia eneo hili hapa.
Mambo ambayo yanafanyika kutoka eneo hili ni kuja na asali ambaye imekorogwa, ambaye ni gesuda dume au kondoo dume, na baada ya kufika hapa wanafanya kazi ya kumchinja hapa kwenye mazingira ambayo yanaonekana hapa chini tulipo, magharibi hapa tulivyo. Na baada ya kumchinja wanamchuna, wanachukua ile ngozi wanachana chana, alafu wanasali sala za kumwomba Mungu matukio mbalimbali yaepushwe, na kitu kingine ambacho anafanya ile ngozi ambayo wanachana chana wanatulia kwenye mti huu, na baada ya hapo anawasha moto, anakula zile nyama, na baada ya hapo, baada ya kumaliza sala, basi wanateremka kwa amani. Hakuna kingine wanachokifanya. Na wanakuja vile vile na mafuta na maziwa na tumbaku.
Na kwa mwaka hufanyika mara ngapi ibada kama hizi?
Mara inategemea kanda mbalimbali. Wanakuja wote kutoka Morogoro, Dodoma, mazingira ya Gihandu, Basotu na mazingira haya ya Jorodom kwa Barbaig, Balanga vile vile. Kwa hiyo ni mara nyingi sana yafanyika kwa amani.
Okay, sawa. Baada ya taarifa hizi kuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii, kuna ambao wangependa kufahamu, kwa sababu kuna wengi ambao wanaamini, je, nikienda katika miti ya Mungu wa Barbaji naweza kufanya matambiko nikapata pesa? Yaani kuna mtu ambaye anawishi kupata pesa, ama kuna mtu ambaye anawishi kupata labda maisha mazuri mbeleni, si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa wale ambao wana mawazo kama haya hapa, unawaambiaje wafike? Mawazo yao yanaweza kutimia kwa kufika maeneo haya?
Ndio. Wanaweza kufika wakakutana na wazee wakafanya kama wanavyotaka wao, na kweli watafanikiwa, ni hakika kweli.
Anaweza akapata pesa.
Anaweza kupata pesa, yani chochote anachokiomba anaweza kufanikiwa, ni kweli hiyo kitu.
Ni kweli inaweza ikatokea.
Ni kweli, ndio inaweza kutokea, ni kweli sahihi kabisa.
Okay, sawa. Sasa kwa maeneo ambayo yapo ni maeneo ya msitu, ikija kutokea labda serikali inahitaji baadhi ya miti kupitia maeneo haya hapa, na huu ukawa ni mmoja ya mti ambao ameupointi, kwenu mtakuwa na mpango gani kuhakikisha mti huu unabaki?
Ni hakika kwamba endapo atafanya labda ya kupitia wazee hawataruhusiwa, na kama atafanya madhara ya kudhuru mtu sitajua, na baada ya kujua sitakaa vikao vyetu na hata kwa vizuri. Na kama amefanya maharibifu ni muhimu au kupoza huu mtu kutumia dume na asali, ndio, na mafuta vile vile na tumbaku, na kondoo lazima awepo. Ni muhimu kwetu kufanya hivyo.
Okay, humu ndani pia tumeona kuna ngozi za wanyama mbalimbali zimetundikwa kupitia mti huu hapa. Hii ina maana gani?
Hii ni wakati tunakuja hapa tunafanya kuchinja, ndio sehemu ya sadaka ambayo tunatundika ngozi zake. Ndio mimi nakwambia kwa imani kwamba tunachana zile ngozi tunatundika hapa kama vile sadaka zetu. Baada ya kufanya dua ya maombi yetu, basi tunatundika hizo ngozi hapa. Basi ni mambo kama hayo.
Na baada ya kuviacha hivi vitu, ni nani sasa ambaye anakwenda kuvipokea baada ya kuviacha?
Baada ya dua kuombwa na jamii husika ambayo imekuja, basi ikitundikwa ni kwamba imeshapokelewa, kwa sababu dua kama dua inaombwa. Hii ni sala kama sala kwa watu wote. Na tunaamini kwamba hivi tulivyofanya ni kweli, sadaka zetu zimepokelewa na imepokelewa kweli.
Okay, sawa. Na kuna ambao angependa kufahamu, je, kwa Wabarbaji, kwa Barbaji, kwa hizi dini nyingine hapa, Mnaenda kuparticipate kwenye hizi dini nyingine ama ndo basi tunabakia huku huku?
Ukiniambia kwa suspect, mimi nitakuwa sikuelewi kwa sababu mimi kushiriki Haturuhusu, hatuna na maana ya kumzuia mtu yote.
Kushiriki kwenye dini nyingine.
Ukitaka kushiriki na sisi hakuna tatizo. Uwe na amani na sisi, shirika na sisi, hatuzui mtu yote.
Okay, sawa, lakini pia tunafahamu kuhusiana na mafuriko kutokea, na ili ni moja kati ya eneo ambalo yalipita, tunaona yamepita kwa mbali, hajagusa eneo hili hapa. Ili kiimani yenu linaleta taswira gani?
Taswira ambayo inatupa sisi, inatupa hofu ambayo inaweza kutokea kitu ingine kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo sasa hivi tuna imani ya kuomba hata serikali itusaidie kutuchangia chochote kutokana na kupoza mlima kwa sababu ya tukio kama hili.
Okay, sawa mzee wangu, mimi niseme asante kwa sababu ya maelezo ambayo yamenyooka kama lugha za vijana ambavyo anasema. Kama kuna lolote la kumalizia kwa ambaye anakufuatilia, ni wakati wako sasa.
Kwa mtazamo mzuri, kuna wenzangu ambao niko nao hapa, basi naomba kwanza wanipokee na wanisaidie labda maelezo mawili matatu kama wanaweza kujisikia kuongea na spika yako.
Sasa au kuna kitu tutaongea nao baadaye. Nahisi tumemaliza kwako.
Sawa, nafurahi sana, asanteni, karibuni sana.
Okay, sasa hii inaitwa Binti Kigoma TV.
Ndio.
Ya, tunatoka Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Umetokea wapi? Dar es Salaam. Ndio, asanteni sana, nawapenda kwa sababu mmetupokelea, nimekuja kututembelea kwa sababu haya majanga ya mafuriko haya. Kwa kweli nawapenda, karibuni sana.
Okay, asante sana. E bana, tulikuwa na mzee wetu hapa ambaye ni mmoja kati ya kabila ambalo wanafanya ibada zao kupitia mti huu hapa, mti ambao unaonekana kwa uzuri kabisa. Tukaona sio mbaya, ngoja tuje tutembelee maeneo haya hapa ili kufahamu mambo mengi sana ambayo yanaendelea kupitia eneo hili hapa. Tumepata elimu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kupitia eneo hili hapa. Niseme tu asante kwa kuendelea kutuchagua, kutuamini, kuwa na sisi kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa inaitwa Binti Kigoma TV kupitia Facebook, Instagram, lakini pia bila kusahau YouTube channel. Tufuate kupitia jina hilo hapo. Mimi naitwa Jackson Jambele.